Ukonga safi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Ukonga, nichukue fursa hii kukupongeza sana na kupongeza kwa mapenzi yako kwa wananchi wa Ukonga, pamoja na kwamba wewe umelilea jimbo hili. Ni wale wale waliopo hapa utawakuta Ukonga, na pengine waliopo Kisemvule ndio hao hao ndugu zao wanaopiga kura kule Ukonga. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mbunge kwa kuwatetea, kwa kuwajali na kwa kuwapigania maendeleo yenu, hasa maendeleo ya barabara. Mheshimiwa mbunge, mimi natambua katika kipindi chote cha miaka 5 umekuwa ukisimama imara kuwasemea wananchi wa Ukonga. Mimi na wewe tumezungumza sana. Mradi huu ni mradi ambao ulikuwa umechelewa, lakini ulinisukuma kila siku, mradi unaanza lini? Kila siku ulikuwa unanipigia simu, unakutana na mimi ofisini, tunajadili kuhusu maendeleo ya wananchi wa Ukonga. Leo hii wanaokwenda kunufaika ni wana Kisemvule, wana Kivule, wana Banana na Msongolo na Kitunda. Wakati wewe umehamia jimbo la Ukonga na ukasema kwamba usiliache hivi hivi, uendelee kulisukuma. Jana tulikuwa pamoja Dodoma, wewe ulitangulia, mimi nimeingia asubuhi, lakini nikasema nitakuja kushiriki kwenye ziara hii ili nishuhudie hatua ambayo tumeifika. Nataka niwaambie wana Ukonga, katika taifa letu hili, miradi hii inayotekelezwa hakuna sehemu ambapo wamepata fedha nyingi kama eneo la Ukonga, na ni kwa sababu mna mbunge anayewasemea, anayejali maisha yenu. Kwa mimi nikupongeze sana, nilisema nianze na hili. Lakini pili, nimekwisha sema hapa, mradi huu ulichelewa sana kwa sababu ya taratibu zetu. Tayari serikali tumekwisha maliza wajibu wetu. Eneo lililobaki ni wataalamu na wasaidizi wangu wa TARURA, wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na timu yake, meneja wa TARURA mkoa na mtendaji mkuu wa TARURA kuhakikisha kwamba barabara hii imejengwa kwa wakati kama tulivyokubaliana. Na mimi natoa maelekezo hapa hapa, meneja wa TARURA, kama ukitokea ucheleweshaji wowote kama tunavyoahidi wananchi, nipewe taarifa mara moja, tutaangalia namna ya kushughulika na huyu mkandarasi iwapo kutakuwa na ucheleweshaji wowote. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kama serikali hatutakubali hata kidogo. Tumetoa fedha kwa mkandarasi na wananchi wana matumaini na serikali yaenda kuongeza usalama kwenye barabara zetu na usalama wa wananchi wetu kote wanakopita. Kwa hiyo maelekezo yangu, hakikisheni mmelisimamia hili, barabara ijengwe na taa za barabarani ziwekwe mara moja bila kusita. Na tumeelewana, meneja wa TARURA. Kukitokea ucheleweshwaji wa aina yoyote, nipewe taarifa mara moja ili tuweze kuona hatua za kushughulika na mkandarasi huyu. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Tumempatia fedha aende kutuchelewesha. Kwa hiyo mwende mkalisimamie hili. Mheshimiwa mbunge, niko tayari kwa ajili ya ziara hii na nimekwisha fika hapa. Usiwe na wasiwasi, nitapita kote ambako utakuwa umenipangia ili nizungumze na wananchi na kuwaambia ukweli katika maeneo ambapo kazi nzuri umeifanya kwa ajili ya taifa letu. Nawashukuru sana, asanteni sana wana Ukonga. Nawashukuru sana. Au nadanganya? Nimejionea hali halisi ya barabara hii. Leo si mara yangu ya kwanza kupita. Nimekuwa nikipita kimya kimya kwa sababu mbunge huyu alikuwa mkorofi sana. Kila siku yuko ofisini anafuatilia barabara hii. Nilipanga ziara zangu kimya kimya bila kumwambia mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya, kuja kujionea hali halisi ya barabara hii. Na mimi niseme tuna wawakilishi wengi wa wananchi, lakini kupata mwakilishi aina ya Jerry Silaa ni wachache sana kuwapata. Nataka niwaambie wazi kabisa. Kwa hiyo leo nimekuja na matumaini.
Leo nimekuja na matumaini kwa wanakivule. Nataka niwaambie ndoto zenu za kuwa na barabara nzuri, ndoto zenu za kupunguza vumbi barabarani, ndoto zenu za kupunguza maeneo yenye changamoto kwenye barabara, ndoto hizi zimekwenda kutimia chini ya rais wetu Dr. Samia. Tumpigie makofi mengi sana. Rais wetu amedhamiria sana kuwaletea maendeleo wananchi, lakini inahitaji mwakilishi wa wananchi mwenye kuwajali wananchi maslahi yao. Mradi huu ungechelewa sana kama si Bwana Jerry mbunge wenu, mradi huu ungechelewa sana. Nililazimika mimi na wasaidizi wangu kuwaambia wakeshe usiku na mchana wakamilishe taratibu tuweze kumpata mkandarasi wa kufanya kazi hii ya kujenga barabara hii kiwango cha lami na kuweka taa za barabarani. Tumpigie makofi mengi sana mbunge huyu. Leo nimekuja kuwathibitishia mkandarasi yuko wapi? Wewe mwaje hapa mkandarasi. Njoo hapa, njoo nikukabidhi kwa wananchi hapa. Yuko wapi? Leo Kivule oye! Leo ninawakabidhi mkandarasi anayejenga barabara hii kiwango cha lami na kuweka taa za barabarani. Mkandarasi ni huyu hapa. Silaha kwenye jimbo la Ukonga ni kazi nzuri inayohitaji kupongezwa sana sana sana. Makofi mbona hayatoshi? Aliamka nanyi, alibeba hoja zenu, aliwapigania usiku na mchana. Kila alipokaa bungeni kiti hakikalika. Alizunguka kwa mawaziri wenzake kwenda kuwaomba miradi. Mradi huu isingelikuwa Jerry Silaa, leo mradi huu usingekwenda kutekelezwa. Nawaambia wazi kabisa. Mnanisikia? Yeye ameupigania kwa nguvu zake zote, na ndio sababu rais wetu Dr. Samia akaridhia mradi huu utekelezwe mara moja. Sasa leo tumemkabidhi mkandarasi. Thamani ya mradi huu ni shilingi bilioni 30, na mkandarasi amekwisha kabidhiwa fedha alizoomba zote. Fedha alizoomba amekabidhiwa. Maana yake ni kwamba haidai serikali. Si nimeeleweka hapo? Haidai serikali kwa hatua hii ya kwenda kuanza mradi huu. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuendelee kuwa na subira. Maendeleo ni hatua, na hatua hizi sasa zimewafikia wanakivule. Ninawapongeza kwa kuwa na mwakilishi mzuri, kuwa ni mbunge mwakilishi ambaye alibeba maono yenu na kwenda kuwatetea ndani ya ubunge. Jerry hakulala kwa ajili yenu, alihangaika kwa ajili yenu. Hakuna wakati ambapo alikuwa anapiga simu sana kuhusu mradi huu ambao alitamani kuona mradi huu umekamilika mara moja. Na mimi nawaelekeza wasaidizi wangu, makubaliano yetu na mkandarasi ni kukamilisha mradi huu mara moja. Maana yake ni kwamba ukamilishaji wa 100% mradi huu ifikapo mwezi wa 4 mwakani, mradi huu wote huo umekamilika kwa ujenzi wa barabara za lami, na lami yake sio lami hizi za kawaida, kwa sababu mradi huu ni wa Benki ya Dunia. Hata malipo yake sio malipo ya kawaida kama malipo ya kawaida kwenye miradi mingine. Mkandarasi tunamlipa vizuri kwa sababu tunataka barabara itakayodumu miaka 50, miaka 100 ijayo. Si nimeeleweka hapo? Pamoja na taa za barabarani, kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu, ni lazima mkandarasi eneo hili la Kivule mpaka barabara kuingia Banana liwe limekamilika mwezi wa 10 mwaka huu, kwenye hatua tuliyokubaliana. Na kama mkandarasi ataweza kuifanya kazi hii na kuimaliza hata mwezi wa 10 akamaliza kilomita 12 zote, serikali haina tatizo la kumlipa fedha zote kwa serikali kwenye miradi hii. Fedha tunazo za kutosha.
Nimeeleweka vizuri? Serikali haina changamoto ya fedha kwenye miradi hii. Rais Samia ametenga fedha za kutosha kwa ajili ya miradi hii. Kwa hiyo ni wajibu wa viongozi wa wilaya na mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na timu ya TARURA kuhakikisha kwamba wanamsimamia mkandarasi ipasavyo. Nataka nirudie, hakutakuwa na nyongeza ya siku hata moja ukamilishaji wa mradi huu. Mkandarasi akizembea, tutachukua hatua kwa namna ya taratibu za kimkataba zinavyotaka. Na kwa wasaidizi wangu, mmenisikia mkuu wa wilaya, mradi huu ukichelewa, maanake na ninyi mtalazimika kuwajibika. Kila mmoja ni lazima ajipange kusimamia miradi hii ambayo Rais Samia ameileta kwa wananchi wake, kwa sababu rais huyu anawapenda wananchi wake, anataka kuwanyanyua wananchi wake, hataki kuona mwana Tanzania akipata matatizo barabarani. Na ninyi wana Kivule mmeteseka kwa muda mrefu. Sasa wakati huu ni wakati wenu, kwa sababu tayari mbunge wenu amekwisha wapigania ipasavyo kuhakikisha barabara hii imejengwa kiwango cha lami na imekamilika kwa wakati. Kwa hiyo niendelee kuwaomba muwe na subira, muendelee kuwa na imani na muendelee kumshukuru Mheshimiwa Jerry kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo ameifanya kwa wana Kivule, wana Ukonga.